Kisha shekhe akasema hafidhahullah, waqad kana indahum qabla alkhilaf min arrasikhina fil ilmi, na alikuwa huyu mwana wa chuoni au mlinganizi ambaye sasa hivi anamtia ujinga kwa sababu kama khalifu yeye, kabla ya khilafu kutokezea alikuwa ni katika wabobezi katika elimu. Mfano hai katika hilo tunaelewa, katika nchi ya Yaman kuna maulama wa uhakika sa mujtahidun, wametajwa na maulama, bali wametajwa na maimamu kwamba wao ni katika maulama, wao ni katika mujtahidun. Wanachuoni wanamtegemea al-Allama Rabi', na akitakikana maneno yake nitaleta harfan harfan. Anawataja maulama wa Yaman, fulan wa allan, fulan wa allan, kwa majina yao akiwaita ni wanawavyuoni. Al-Allama Ubaid anawataja, Al-Imamu Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi amewataja maulama wa Yaman na akaacha wasia, akahusia watu wa Yaman wawarejee hawa inapotokea nazila minan nawazil. Na maneno yake yapo, bora tuyasome, kwa sababu uchunguzi wangu niliofanya, vijana wengi ambao wanafuata mkumbo leo hawajui hakika wa mambo uko vipi. Wanawafuata watu kwa kuvutia yao, wanawataka wao. Kisha mimi nasoma haya maneno, nitataja mpaka sehemu wanapopatikana, kisha watuambie Sheikh Muqbil ni mtu wa ghishi, katutajia vitoto visivyokuwa na elimu, katutajia watu wasiokuwa na maana, kama ataweza kusema. Lakini ukirudi katika safahatu al-Sheikh Muqbil, amezungumza maneno mengi sana Sheikh Muqbil katika wasia. Katika wasia wake akasema al-Imam Muqbil akasema, wa usi ikhwani fillahi ahla sunna bil iqbali ala al-ilmi an-nafi', na nawahusia ndugu zangu ahlu sunna, nawahusia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wajihimize kuitafuta elimu ya kisheria, waielekee kuisoma elimu ya kisheria, wasidqi ma'a Allahi, na ukweli pamoja na Allah, wal ikhlasi, na ikhlas. Kisha akasema nukta muhimu hiyo, kamate zingatia. Akasema wa idha nazalat bihim nazilatun, na itakapowateremkia wao nazila, tukio, ijtamaa laha ulul halli wal aqdi, wakusanyike ahlu sha'ni, ndo maana yake wenye watatuzi wa mambo, wenye jambo lao hawa wakusanyike. Nukta ya kwanza msingi kukamata, haiwezekani mtu kurejewa katika nawazi kama si mujtahid, haiwezekani. Wanaosoma usul fiqh wanaelewa, mtu kurejewa katika nawazil, matukio, ni mlango wa mujtahid. Tukio limeteremka, mujtahid ndio anajitahidi katika tukio hili. Nukta ya kwanza. Kwa hiyo hawa watu wataja mbele ni mujtahidun, ni maulama wa hakika. Akaanza kuwataja, wasikilize, akasema kashaikhi Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi. Wa kwanza ni Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi. Huyu ni mwanachuoni wa pili baada ya Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye Sheikh Rabi' huyo anamtaja akasema kabiru sunna fil Yaman. Wa pili akamtaja akasema wa Sheikh Abi Hasan Al-Ma'ribi, pia huyu ni mwanachuoni, na sisi tunafanya uadilifu tofauti na hawa mabwana. Huyu wanachuoni wote wamekubaliana kutokana na mikhalafa yake aliyoifanya na washamnasihi sana, hakutaka. Sheikh Rabii alimnasihi miaka 7, hakutaka, wanachuoni wamemtahadharisha. Kwa hiyo huyu kapinda, lakini ni mwanachuoni, kwa sababu elimu ya mtu haiondoki sababu ya kupinda kwake. Huo si uadilifu. Mtu akikosea kosa linabaki kwa kosa, kupinda anabaki kwamba kapinda, lakini elimu yake iko pale pale. Wa pili, watatu akasema wa Sheikh Muhammad al-Imam, kadhalika Sheikh Muhammad al-Imam anamtaja ni katika maulama wa Yaman al-mujtahidun. Akasema wa Sheikh Abdul Aziz al-Burai, Kadhalika pia Al-Sheikh Abdul Aziz Al-Burai, huyu katika maulama wa Yaman. Wa Sheikh Abdullah ibn Uthman As-Salim, kadhalika Sheikh Abdullah ibn Uthman As-Salim, wa Sheikh Yahya Al-Hajuri, na Sheikh Yahya Al-Hajuri pia ni katika maulama wa Yaman. Na huyu pia ni khalafa alifanya baada ya kufa Sheikh Muqbil, wana wachuoni wote wakubaliana wa Yaman na nje ya Yaman kwamba huyu kapinda kafanya ni khalafa, lakini ni mwanachuoni. Jamaa hawana uadilifu. Mimi nishasikia mara nyingi wanasema huyu si mwanachuoni. Mwanzo walikuwa wanataasubi sana na Sheikh Yahya Al-Hajuri, na kadhaya zote wanaweza kuwaacha wanachuoni wote wakampeleka Yahya Al-Hajuri mwanzo. Sasa hivi kwa si mwanachuoni tena. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu kapinda na wanachuoni washamtahadharisha, lakini vipi mwana wa chuoni elimu yake ipo, kwa sababu elimu ya mtu haiondoki kwa sababu nini? Kwa sababu kapinda. La, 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 la. Ndio haya sasa tunazungumza hapo kitabu. Wa Sheikh Abdurrahman Al-Adani pia katika maulama wa Yaman akasema, wa ansahuhum, na wanawasihi wao, an yastashiru fi qadayahum, wamshauri, wamtake ushauri katika qadaya zao, al-Sheikha Al-Fadila Al-Waidha Al-Hakima Al-Sheikha Muhammada As-Somali, wamtake ushauri huyu. Akasema fa inni kuntu astashiruhu wa yushiru alayya birrushd, kwani mimi Sheikh Muqbil nilikuwa namtaka ushauri huyu, sawa, na ananipa ushauri mimi, ananielekeza, ananiongoza. Kwa hiyo hawa ndio maulama wa Yaman. Hakuna Muniru Saadi hapa, hakutajwa. Kwa maana sisi tunashangaa hawa jamaa wakawaangusha kibaru ulamai sunna fil Yaman. Leo vijana wao wote ukiambia bwana kuna mwanachuoni anaitwa Abdul Aziz Al-Burai, wallahi hamjui. Akwambia ndo nani wewe? Mwambie kuna Muniru Saadi. Hapo hapo anaambia, mwambie kuna Salahu Kuntushi, mwambie kuna Abbas al-Jauna, mwambie kuna Arafat al-Muhammadi, kuna Abdul Ilahi al-Juhani. Hawa ndio maulama wa Yaman. Atakubali atakayekubali, atakataa atakayekataa kwa dhulma zake, lakini hawa ndio maulama wa Yaman waliotajwa. Kwa hiyo haiwezekani maulama hawa wote wakapinda kwa wakati mmoja, haiwezekani. Yaani maulama wote wamesoma na kila mmoja anamzidi mwenzake katika uwanja wa elimu. Haiwezekani wote kwa wakati mmoja, taimu moja, wakusanyike wote katika upotevu wote na wapinde wote, haiwezekani. Atapinda mmoja, inawezekana kupinda, kwa sababu haiwezekani, haina maana kwamba mtu kama mwanachuoni hawezi kupinda. La, wangapi kwa wana katika wanachuoni wamepinda? Wapo na elimu wanazo, wanawezekana kupinda, lakini haiwezekani maulama wote kwa wakati mmoja. Hii ni dhulma, haiwezekani. Nilipomtaja hapa Yahya al-Hajuri huyu, ilipotokea kadhia yake, mabwana hawa wote, si Kasim Mafuta na wafuasi wake, si hapa Zanzibar, waliwarejea maulama hawa. Bali Sheikh Rabii yeye mwenyewe, Sheikh Rabii alikuwa habari anachukua kutoka kwa hawa. Sheikh Rabii kwa Saudi Arabia, hayuko Yaman. Labda anatuambia Sheikh Rabii kwamba alikuwa anaoteshwa au ndio anamshwa wahi kwamba habari za Yaman anazijua, walikuwa wanarejea hawa. Sasa hivi kwa sababu mukhalif al-Allama Rabii na al-Allama Ubaid wanasema si maulama tena. Tena huyu safihu huyu Soloka alisema hawa wana ugonjwa. Ndio adabu zilizofundishwa na alimu za kutukana ulama. Kwa hawa ni maulama. Leo wanakwambia Munir Saadi mwanachuoni. Munir Saadi si mwanachuoni. Huyo Munir Saadi mwenyewe amesoma kwa huyu mwanachuoni tunamtaja hapa, Abdurrahman Al-Adani ndio mwalimu wake. Na tena hakufika hata miaka mitatu akashuhudia na fitna ya Hani ibn Break. Kaanza mwenyewe kujisomea somea kwenye maaudio na mwenyewe alieleza katika halka ya Furushi kule. Alikuwa na halka moja kule Furushi, alielezea mwenyewe hili alosoma kule amekwambia, akaanza kupata umashuhuri katika mitandao. Kwa hiyo hata yeye na marehemu Abu Muawiya akasoma sana kuliko Munir Saadi. Abu Muawiya akasoma kwa Furushi, lakini Abu Muawiya aliwalazimu ulama na mashekh Furushi muda mrefu kuliko Munir Saadi. Lakini vijana maskini leo ukiuliza Munir Saadi, ukiuliza Munir Saadi, Munir Saadi la as'adahu Allah wala nawara Allahu alayhi, laisa muniran wala sa'idan, kwa sababu huyu yeye alisema kwamba hakuna maulama wa Yaman, kuna mashekhe tu. Kwa hiyo maulama hao walikuwa khalifu Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid, wakawadogo kusema Yemen hakuna maulama tena.
Thumma ba'da dhalika dhallu wa zaghu wa tahazzabu bil batil wa sara kathiru minhum a'da'a ba'd. Sasa hivi baadhi yao nakuta wako na Arafat al-Muhammad, baadhi yao wako na Abdullah al-Bukhari, baadhi yao wako na Ali al-Hudhaifi. Hawa wanachapa hawa, hawa wanachapa hawa, wametawanyika. Yaman kuna maulama tunawajua kwa majina, ndadanganya hawa hawa ambao hawafuatilii mambo, viziwi hawaoni.
Haya ni mafuta ya mwanaume halisi. Haya mafuta kazi yake kubwa ni kurefusha uume na kuunenepesha uume, lakini pia mafuta haya yanakwenda kukunjua misuli ya uume. Yaani kikawaida sisi vijana tulifanya sana masturbation, uume ukasinyaa. Mafuta haya yatafanya uume wako, mishipa yako irefuke, maana ikunjuke, lakini pia yatakurefusha na kukufanya uume wako kuwa strong. Tumeelewana? Haya hayafanyi ya kwamba wewe ufanye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Haya hayafanyi kazi hiyo. Kazi hiyo inafanywa na dawa hii. Hii dawa inatumika na maziwa safi. Mzee, tafuta maziwa safi, tafuta asali safi. Dawa hii unatia kijiko hichi kimoja kwenye sufuria yako ya maziwa safi, unaichemshia. Ukimaliza kuyachemsha maziwa yako, kunywa yale maziwa, lakini kabla hujanywa changanya na asali tena safi kijiko hichi. Ukiona mwanamke anajiamulia tu mambo bila kukupa taarifa au bila kukuomba ruhusa, ni wewe, kwa sababu uko dhaifu sana. Hii dawa kazi yake itakupa nguvu wewe na itakutibu, sio booster kama zilivyo dawa nyingine mnazonunua huko. Hii inafanya mkeo ufanye naye kwa muda mrefu sana. Angalizo, kama hujaoa usiitumie tafadhali. Wewe mwanaume uliooa lakini changamoto yako hufiki popote, tumia dawa hii utafika. Dakika ya kwanza tu ni dakika 20, nusu saa ndo dakika ya kwanza. Ikiwa mkeo ukisharidhika tayari acha, lakini kama atataka muendelee, utakwenda kuosha uume wako au utakwenda kutawaza tena. Ukitawaza risali linalokuja hapo ni saa moja zima. Angalizo, kama hujaoa usitumie. Kwa hiyo mafuta ya mwanaume halisi yatafanya uume wako kuwa strong na uwe mrefu na mnene, lakini hii itafanya mashine ifanye kazi muda mrefu sana. Napatikana kwa 0618 22 33 97 na 0776 88 19 46. Hii dawa ni uhakika asilimia 99 wazee.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.